Mafaili mawili, mafaili yatawekwa mezani, mafaili, mafaili mawili, mafaili yatafunguliwa siku hiyo, mafaili, mafaili mawili, mafaili yatawekwa mezani, mafaili, mafaili mawili, mafaili yatafunguliwa siku hiyo, mafaili. Faili moja litafunguliwa kwa ajili ya uzima wa milele, na faili jingine litafunguliwa kwa ajili ya kuhukumiwa watu wa haki. Faili moja litafunguliwa kwa ajili ya uzima wa milele, na faili jingine litafunguliwa kwa ajili ya kuhukumiwa watu wa haki.
Rekodi ya kila mtu aliyemo duniani imeandikwa katika mafaili ya Bwana. Matendo ya kila mtu aliyemo duniani yameandikwa katika mafaili ya Bwana. Rekodi ya kila mtu aliyemo duniani imeandikwa katika mafaili ya Bwana. Matendo ya kila mtu aliyemo duniani yameandikwa katika mafaili ya Bwana. Kila mtu atalipwa ujira wake mwenyewe, sawa sawa na matendo yake aliyotenda. Kila mtu atalipwa ujira wake mwenyewe, sawa sawa na matendo yake aliyotenda.
Faili la uzima litafunguliwa, walioandikwa humo watarithi uzima.
Ongeza makofi na vigelegele kwake.
Faili la hukumu litafunguliwa nalo, walioandikwa humo watahukumiwa.
Ndio.
Faili la uzima litafunguliwa, walioandikwa humo watarithi uzima. Na faili la hukumu litafunguliwa nalo, walioandikwa humo watahukumiwa.
Faili tunalolizungumzia ni kitabu cha uzima wa milele, na faili jingine tunalolizungumzia ni kitabu cha hukumu ya milele. Faili tunalolizungumzia ni kitabu cha uzima wa milele, na faili jingine tunalolizungumzia ni kitabu cha hukumu ya milele. Bwana atakifungua kitabu cha uzima, wote tulio sawa matendo tutarithi uzima. Bwana atakifungua tena kitabu cha hukumu, wote waliotenda mabaya watahukumiwa. Bwana atakifungua kitabu cha uzima, wote tulio vizuri matendo tutarithi uzima. Bwana atakifungua tena kitabu cha hukumu, wote waliotenda mabaya watahukumiwa.
Ndugu, umeweka vizuri, matendo yako yawe safi kwa Bwana. Hakikisha ndugu, umeweka vizuri, matendo yako yawe safi kwa Mungu.
Kitabu cha uzima kikifunguliwa ukakutwa haumo, hukumu ya Mungu tambue haina rufaa. Kitabu cha Mungu kikifunguliwa ukakutwa haumo, hukumu ya Mungu tambue haina rufaa.
Jitahidi ndugu, uweke sawa matendo yako kwenye kitabu cha uzima uwemo. Jitahidi baba yangu, uweke sawa matendo yako kwenye kitabu cha uzima uwemo. Jitahidi ndugu, uweke sawa matendo yako kwenye kitabu cha uzima uwemo. Jitahidi baba yangu, uweke sawa matendo yako kwenye kitabu cha uzima uwemo.
Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kama halimo ndugu, utahukumiwa. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kama halimo ndugu, utatupwa jehanamu. Muda huu ndugu ni wa kuweka sawa matendo yako ndugu, yawe sawa kwa Bwana. Muda huu ndugu ni wa kuweka sawa matendo yako ndugu, yawe sawa kwa Bwana.
Ongeza makofi na vigelegele. Haya.
Muda huu ndugu ni wa kuweka sawa matendo yako ndugu, yawe sawa kwa Bwana. Muda huu ndugu ni wa kuweka sawa matendo yako ndugu, yawe sawa kwa Bwana. Hakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kama halimo ndugu, utahukumiwa. Hakikisha jina lako limeandikwa katika